E bwana, katika kuonesha kwamba hapa tupo mapema kabisa Lokoma TV tumekutana na baadhi ya wadau wa michezo maeneo haya bandarini. Bwana, mambo vipi mkali?
Bwana, kama kawaida ndugu yangu, kama unavyoona tuko bandarini hapa katika harakati za kuwapokea Simba, lakini sio kawaida katika upokeaji tunaojua sisi, kiasi kwamba kuna hali ambayo tumeiona ya mabadiliko, kwa sababu hapa sasa hivi tungekuwa tumeliona lile basi lao Kalandinga lipo hapa, lakini cha ajabu leo zimekuja daladala mbili zikiwapokea na mashabiki unawahesabu, ni kitu kwamba ni cha ajabu sana.
Maana ni kwamba hata basi la klabu ya Simba halijaonekana hapa.
Baba, hiyo ni ndoto. Naweza nikakwambia basi sijui kama nasikia liko huko linapiga tipu za Mtwara huko.
Kwani basi zilipo?
Sielewi.
Sasa wewe Yanga umebaki kwenye mashindano na mchezo mkubwa hapo baadaye.
Ndio.
Wewe huoni na wewe ukirudi nyumbani hivi?
Mimi kurudi nakwambiaje, hao Singida na wakalisha na kurudi nyumbani mimi narudi na kombe langu, yani kurudi nyumbani narudi kwa kishindo.
Singida wale.
Naomba Watanzania mlijue hilo. Washabiki wa Yanga mlijue hilo, narudi kwa kishindo.
Wanasema kombe la gundu lile.
Kombe halina hakuna kitu kama hicho.
Ukichukua tu uchukue ubingwa ndani.
Kombe halina gundu. Tena zile kule ndo zitakuwa dalili za kuelekea pale ambapo sisi tunapotarajia.
Kocha mpya ameingia Simba, Mbrazili Roberto Oliveira. Si Yanga pressure japanda.
Mimi kwa kuja kwa kocha mpya kwa Simba sishughuliki na wala sitishiki. Mimi naona vitu vya kawaida tu. Mimi nasubiria kombe langu tu kuchukua.
Muda athiria haya.
Kama kawaida.
Chuma kimeingia Yanga.
Yaani hiyo mimi kwanza nikwambie huyo jamani anatisha. Ni anatisha vibaya sana.
Sasa wanasema hana timu, umemchukua akiwa hana timu. Athiria alikuwa hana timu miezi 6.
Sawa hana timu lakini mambo yake sitayaona uwanjani. Kuwa na timu sio hoja. Wewe angalia kabumbu uwanjani.
Saido.
Yaani baba yote unamaliza wewe.
Saido.
Yaani yote unamaliza wewe.
Haya Feisal.
Huyo tena huyo bila Feisal Yanga hii hapa.
Kwa hiyo Feisal sio tatizo asipokuwa Yanga.
Yaani sio tatizo kabisa.
Kaka mmemshtaki.
Baba Aziz Ki yule pale unamwambiaje Feisal?
Kaka mmemshtaki Feisal sio muhimu, mngemshtaki kweli?
Haya mambo ya kushtakiana wewe utaongea baadaye, tuongea sasa hivi.
Kwa hiyo Aziz Ki anatosha kwenye nafasi ya Feisal.
Yaani anatosha.
Kwa Feisal aende tu.
Tena mimi kwa mimi mwenyewe ndo dereva wake nakwambia.
Aende Simba.
Aende Simba.
Feisal aende Simba.
Aende Simba.
Uogopi wewe?
Siogopi mimi.
Bwana mdau, nashukuru sana kwa mambo yako.
Niko
Naona yuko na marafiki hapa. Mambo?
Africa.
Mambo?
unaona wadau hao.
Naona bwana wote mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Yanga hao.
Bwana sio mchezo. Bwana hawa ni sehemu ya wadau ambao tumezungumza nao. Unaona na anatudhihirishia
I like it.
I have the shirt from this.
Yeah, good.
Young Africa on top.
Bwana unaona?
Oh yeah.
Umesikia kwamba kwa upande wa Afrika Yanga wako juu rafiki.
Simba's good. Simba's good. But Young Africa is better.
Bwana ni. Bwana mdau, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana shabiki wa timu gani?
Na mimi? Mimi sio mshabiki.
Wewe sio mshabiki?
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports. Sio huyu anaongea kadi ana.
Aha, sasa huyo kijana.
Yule kadi ana.
Yule kadi ya bwana, kadi una Yanga?
Ndio kadi ana Yanga. Mimi yule kadi ana.
Kadi Yanga unayo?
Mimi ni mwanachama.
Bwana kadi unayo?
Huyo anaongea mdananda.
Yule kadi ana. Huyu kadi
Huyo kadi nayo namba 52. Chama cha Mapinduzi.
anasema yeye. Yule kadi ya Chama cha Mapinduzi yule.
Sawa. Sawa. Geukia hapa kameramani wangu yule pale juu. Kameramani wangu yule pale juu.
Yule
Bwana, michezo miwili Simba Zanzibar hamjafanya vizuri. Na nyinyi ni mabingwa watetezi, kombe mmeliacha. Hii mlitegemea kwamba mngetoka mapema namna hii? Jina lako nani kwanza?
Jina langu mimi naitwa Muhammad bin Ali.
Shabiki na mwanachama klabu ya Simba.
Mwanachama wa klabu ya Simba kutoka Wekundu wa Kwanyoka, Mbagala hiyo.
Mbagala hiyo. Bwana, kimewasibu nini Zanzibar safari hii?
Zanzibar. Hii ni mipango maalum tu yani. Hatujasikitika viongozi na mpaka wanachama hatujasikitika ni. Kutoka kwa mapema kwa sisi tunashukuru sana tunajua kufanya mpango wetu huko.
Kaka, yani mlienda limtoke? Mlienda limtolee mapema?
Kule tulienda tu kwa niaba kwa sababu akikwambia babako bana kanilimia shamba langu usikatae, lazima uende. Kwa hiyo ile ni amri ya serikali bana, tuna kombe letu la Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumekwenda tu, hatuwezi tukaipinga serikali, lakini tulikwenda, lakini sio malengo yetu hayo.
Ina maana serikali imeanza mwaka huu. Mwaka jana kulikuwa kuna kombe la Mapinduzi na mkaenda na mkachukua kombe. Na mwaka huu si mashindano ndo haya haya.
Mashindano haya haya.
Kipi kimefanya mwaka jana mpambane mtoe macho mpaka mchukue kombe, alafu mwaka huu useme tumekubali bwana tutoke turudi nyumbani?
Tuna mikakati maalum.
Mikakati gani? Hebu tuambie na mimi nifahamu. Wana Simba mna mkakati gani?
Tuna mashindano mengi.
Mna ligi kuu, mna Azam Sports Federation Cup, mna makundi barani Afrika.
Kesho kutwa pia hapo.
Yanga ana makundi barani shirikisho, ana NBC, ana Azam Federation na yuko Mapinduzi mpaka sasa.
Hamjaponyoka sehemu Simba msimu huu Mapinduzi?
Hatujaponyoka sehemu yani.
Sasa haya moja hilo basi umekubali kwamba
Leo umeona Simba Sports wamerudi yani.
Wamerudi, tunaona hapa na kuna mtu ananiambia bwana basi hajaonekana hapa ya Simba.
Basi zimekuja kosa basi zipo, hazina mushkeli yani.
Zimekuja Costa tu mbili. Basi mpaka mchukue ubingwa.
Unaona basi zipo, bila kuchukua ubingwa basi zipo.
Kocha mpya.
Kocha mpya ni.
Simba Juma Mgunda kama alionekana ameshaipatia hivi Simba yenu. Lakini ghafla ameletwa Brazil. Hamuoni kama sasa mtaanza upya tena? Ligi inaanza kuanza upya tena.
Mgunda toka anakuja pale yani alishaambiwa. Unaona hakuja kama kocha mkuu yani. Alikuja kama kocha msaidizi lakini akaambiwa hapa unaona utaletwa rafiki yako yani.
Kwa hiyo alishaandaliwa kwamba utakaimu lakini atakuja kocha mkuu huyo.
Toka tuvokwenda mara kwanza kwa basi yule alikuwa analijua yani.
Unasemaje? Njoo hapa, njoo hapa. Wewe mwananchi njoo. Lakini hiki kikao cha Simba
Sawa, lakini
Wewe mgeni mwalikwa tu hapa, sawa?
sawa, lakini mimi lazima ni sawa, mimi nakusikiliza.
Usivunje kanuni kidogo. Sasa kanuni zinaanza hivi. Sikia na niko huku.
Kanuni kwanza na mwanachama alafu uje na washabiki mandazi.
Kaniambia kaambia alichoniambia mashabiki
Shabiki mandazi yani. Huyo mshabiki ana kadi huyo. Huyo ana kadi eh.
Shabiki mandazi.
Huyo mshabiki
kadi toa.
Kadi ninayo.
Anatoa kisu.
Ngoja nikutolee.
Anatoa kisu.
Nikishatoa utanipa shilingi.
Ugomvi.
Utatoa shilingi ngapi? Hana mpango wote, achana naye.
Kadi una.
Weka laki hapo. Kadi yangu mimi nimelipa 20,000 ngapi? 29. Wewe unaweza kanani.
Kadi iko wapi?
Kadi samani anaweza kaninyang'anya, wana stress hawa.
Anaweza kukuibia eh?
Wana stress hawa. So amerudi nakwambia kaka.
Sogea huku alafu kameramani wangu yule kule juu.
Nakwambia. Nakusikiliza
Ele iko wapi? Ele. Bwana mtonyo hapo. Bwana geuka, geuka huku naangalia huku. Kameramani wangu yuko kule mbali.
ongeza, mimi nachukua hiyo hela. Nachukua hiyo hela.
Toa kadi.
Weka laki.
Toa kadi. Toa kadi.
Weka laki, weka laki, weka laki blaza.
Haya, toa kadi.
Hii nimenunua 29,000.
Kadi unayo?
Ninayo.
Na kama una shilingi ngapi wewe?
Toa mimi.
Kama una
Mimi hela stoi. Mimi hela stoi.
toa kadi.
Mwambie atoe.
Toa kadi.
Mwambie atoe. Toa laki hapo, weka laki. Weka laki.
Hela imeongezwa. Atoe.
Nisikilize, nisikilize. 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 Mbona mnamwaga hela?
Msimkabe. Bwana mtonyo huo, toa kadi mzee wangu.
Mbona mnamwaga? Mimi siwezi wana stress hawa.
Sema watakuibia eh? Watakuibia eh?
Wananiibia.
Watakuibia eh?
Wananiibia.
Basi. Bana mwenyekiti kwa simalizana naye kaka mwenyekiti kwamba mimi naiegemea tu mtaniua. Tulikuwa tunajadili kwamba Simba mmemuongeza kocha sasa.
Na mwanachama Simba Sports. Naam.
Lakini Juma Mgunda ameonekana alipoteza mchezo mmoja na Azam kabla hajafungwa na Mlandege.
Juma Mgunda yuko vizuri.
Si ndio?
Yuko vizuri yani.
Kwa hiyo ukala maneno kidogo ndugu yangu, unaingia inaenda kwenye inaenda mbali.
Ile programu
Kwa hiyo Juma Mgunda tayari alishakuwa ameshinda mechi kadhaa, ametoka sare mechi kama 6 zidi hapo.
tena ameshinda kimataifa na akashinda hata za ndani yani.
Alikuwa toshi kubakia tu pale malize mwaka. Kwa nini Mgunda kumwachia malize msimu mzima?
Hii ilikuwa ni mipango yetu yani. Na hata mwenyewe Juma Mgunda anajua lazima tutamletea watu wake watakwenda sambamba.
Mipango ya klabu.
Mgunda hapo yani hakuna matatizo wala manunguniko kwa sababu ulikuwa mpango maalum yani. Wala lina mushkili yani.
Wanasema huyu aliyekuja huyu bwana Roberto ama Robertinho Oliveira kutoka Brazili, huyu ameifunga Yanga mara mbili akiwa Rwanda na APR, akija hapa na Vipers akaipiga sikukuu. Au hili ndo limewasababisha uongozi uone huyu ndo anafaa huyu. Kwa sababu Juma Mgunda hajamfunga uje Yanga na Nabi.
Kocha huyu bwana kabla hajakutana Simba alikuwa na malengo naye muda mwingi yani, kabla hajaja hapa ni kukutana na wagongo wazi yani ilikuwa bado.
Sasa Siza Manzoki inaonekana alikuwa hawezi kuja mpaka huko kocha aje. Kwa hiyo kocha amekuja, kwa Manzoki sasa anaweza akatua muda wote au tuendelee kusubiri nakuja kwako.
Hili swala la Mwanzoki yani liko chini ya kapeti yani, siwezi kulijibia yani.
Lakini mnamhitaji.
Wanajua wenyewe viongozi yani.
Alikamwe kakwambia hivi, akija Manzoki katika anahama usemaje Yanga anaenda Simba kuwa mwanachama.
Hasira. Alikamwe kasema Simba mtampokea Alikamwe. Alikamwe kasema hivi.
Kakwambia Manzoki akija hapa.
Alikamwe kasema hivi wa Yanga, Manzoki akija anakuja Yanga, anaondoka Yanga anakuja Simba. Kweli mnaweza mkampokea Alikamwe?
Hatuwezi tukampokea.
Mbona wao wamempokea Manara kutoka kwetu? Mbona wao walimpokea Manara? Sasa Kamarade mwenzako
Unasema kaka nakusikiliza. Nakusikiliza.
Walikuwa msemaji hawana.
anasema kwamba huyu kocha alikuwa kwenye mipango na mambo yote. Yanga yako sasa. Wewe si Yanga wewe.
Mimi ni mwananchi bwana.
Na leo unapiga na Singida Big Stars.
Yaani saa 2 na dakika
Huyo
Sare mnarudi Dar es Salaam,
10.
mshabiki maandazi.
mkifungwa mnarudi Dar es Salaam.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ya miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.